Alo kaka Roma, ulikuwa unasemaje kaka?
Sasa sijui nianzie wapi, kifuani nimebeba mengi.
Awe niambie tu wala usiwaze.
Mnatuambia tujiajiri, mbona nyinyi hamkujiajiri?
Alafu ongea kwa heshima, ujue unaongea na jeshi.
Jeshi gani mpaka leo mmeshindwa kumjua kigogo?
Yaani wewe ndo unatuambia hivyo?
Nchi gani raia kihoji mnasema nakosoa na kikosoa natukana serikali. Hii sio poa.
Kwanza wewe ni chama gani? Maana maneno yako he!
Mimi sio CCM, sio Chadema. Hili niliweke wazi, la ukiweka CCM na ndazi nitachagua ndazi. Simwamini mtawala na mpinzani simsadiki.
Sasa mbona sijakuelewa? Kwa nini unasema hivyo?
Nchi na wenye nchi wala nchi na wananchi. Na kuendelea kuwachagua ni kwenda na mchanga bichi.
Okay, sawa. Sasa wewe unashaurije ili nchi iende mbele?
Ili nchi iendelee inahitaji vitu vinne tu: uongozi bora, siasa safi, ardhi na watu.
Sisi mbona tuna watu ndani mule, tuna mpaka wachungaji na maaskofu.
Sasa kama askofu mfufu wa wafu anaiba kura za mpinzani, je, atashindwa kuiba sadaka za waumini kanisani?
He, kumbuka wale ni viongozi wa dini.
Dini gani mchungaji akitaka gari twamchangia, muumini akitaka gari anaombewa, tunamsalia. Mchungaji tusimpe pesa, tumwombee na yeye pia, tukae pale tusubiri miujiza wa Galatia.
Kweli umechafukwa. Ila sasa mbona wewe ndo tunaona unapiga kelele sana wewe?
Anayechelewesha msafara siku zote ni ng'ombe wa mbele, ila anachapwa nyuma na ndo anapiga kelele.
Ila ni kweli. Sasa wewe unashaurije kwenye hili kaka?
Nataka kuona Januari anamgongea fegi sugu, Mnyika anaacha glasi ya bapa mezani, anaenda msalani, anamwachia Mwigulu, anarudi na anakunywa kwa amani.
Basi sawa, ngoja nikaongee nao afu nitakurudishia majibu kaka.